Dar es Salaam inapendeza. Kwingineko, ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imewaagiza maafisa elimu ngazi ya kata kuanzisha na kusimamia klabu za skauti katika shule za msingi na sekondari kote nchini ili kuwajenga vijana katika maadili ya kumpenda Mungu, jamii na taifa lao. Taarifa zaidi na Linus Gamarwa.
Mafunzo ya siku 6 ya kambi ya elimu kitaifa iliyowakutanisha vijana wa skauti kutoka maeneo yote ya nchi yamehitimishwa katika viwanja vya Don Bosco jijini Dodoma. Vijana wamechuana kuonesha ujuzi walionao katika kubuni vitu mbalimbali vya asili. Viongozi wao wanasema hii ni mbinu muhimu ya kutengeneza kizazi cha dhahabu.
Kazi za mkono sisi ni sehemu yetu ya kipaumbele kwa vijana wetu, kwa sababu kupitia kazi za mikono vijana wanaweza kujiajiri kama mlivyoona. Kupitia kazi za mikono vijana wanaweza kuokoa. Mmeona wamejenga mpaka vitanda juu ya miti, kwamba ikitokea maafa popote pale kijana anaweza akapanda juu ya mti akaendesha makaza akaokoa mtu akamweka pale na maji akazidi kupita chini.
Katika chama cha skauti tuna misingi mikubwa mitatu, ambao msingi wa kwanza ni wajibu kwa Mungu, wajibu kwa wengine, alafu na wajibu binafsi. Kwa katika hiyo misingi mikubwa mitatu, ule wajibu kwa Mungu lazima mtoto kwanza afundishwe namna ya kufuata imani yake. Hivyo kila scout lazima aende akafuata. Tunapokuwa katika makambi yetu, basi kuna wakati ambako ni maalum kwa ajili ya kusali na kuswali.
Aida Mtengule akutaka kuandikia mate wakati wino ungalipo.
Penda nani skauti, nikamruhusu, lakini nikaona pia na mimi nimsindikize, na mimi nijifunze zaidi, nione nini wanajifunza, nijifunze zaidi, yani wanafanya vitu kwa ushirikiano, alafu kwa wakati. Yani upendo umezidi, naona kiasi kwamba yani shule pia upo, lakini nadhani hapa kama umekuwa karibu zaidi.
Katika hitimisho la kambi hii, skauti wakaomba kuendelea kuimarishwa hasa ngazi ya chini, huku serikali ikitoa maagizo.
Baadhi ya shule na taasisi za elimu haziruhusu kuendesha shughuli za scout na kutotimiza takwa la waraka na namba 4 wa mwaka 2015 wa Wizara ya Elimu kuhusu kuihusisha uskauti shuleni na vyuoni.
Kuhakikisha kuwa wakurugenzi wa halmashauri kuwa wanaunda na kuendesha vikundi vya skauti kama sehemu ya shughuli za michezo na klabu. Nitoe vile vile wito kwa maafisa elimu kata na wilaya kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa waraka wa kamishna namba 4 wa mwaka 2015.
Wadau ambao wanaandaa vijana vizuri katika stadi mbalimbali, mojawapo ni chama hichi cha Scout Tanzania. Ni vijana ambao wakitoka kwenye skauti wanaweza kama wale wa shule ya msingi wakaenda kwenye zile shule za amali ambazo mnazianzisha na wakatoka na stadi.
Baadhi ya vijana walioshiriki kambi hii wataiwakilisha nchi katika mashindano ya skauti Afrika Mashariki na baadaye kwenye kambi ya Afrika. Linus Gamarwa, TBC, Dodoma.
Shukran Linus Gamarwa kwa ripoti hiyo. Kwingineko.